Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady. Wanakwambia Zari the Boss bwana, baada ya kuwa hapa Tanzania alikuwa ni bonge sana, lakini kwa sasa hivi unaambiwa Zari the Boss Lady, watu wengi wanashangazwa na mafanikio ya ghafla ambayo ameweza kuyapata toka alipoanza kutumia ile diet yake ya kusafisha utumbo.
Yeah. Alikuwa ni mnene. Ya kusafisha utumbo. Toka hiyo siku inasafisha.
Yaani yenyewe sio kwamba kupunguza utumbo, inasafisha utumbo.
Kuna wengine wanaenda kukata utumbo, lakini yeye anasafisha utumbo. Kwa maana yake utumbo unakuwa unabaki hauna kitu.
Anasafisha utumbo. Yaani maana yake kama ni mafuta manini yanaondolewa.
Kama kuna mafuta yanaondolewa. Kwa hiyo unajikuta utumbo na unasinyaa, inabaki kwenye size yake.
Maana yake nakula kidogo sasa. Nakula kidogo.
Unakula kidogo na balance. Sasa sio unasafisha utumbo tena jioni unakula machipsi, manyama, manini, makuku. Pale pale ufanye kitu chochote.
Kula kidogo.
Unakula kidogo na balance diet, halafu unakuwa unajitahidi sana kutumia zile dawa unazozitumia Zari kupunguza.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo Zari alipokuwa alisema kwanza ni siku 10 tu alikuwa ameshapungua kilo 3. Kwamba toka ametoka Tanzania nilikuwa asemi ni siku 10 toka nimetoka Tanzania nimepunguza kilo 3.
Ya, siku 10, ya, siku 10.
Ilikuwa ni 3 ngapi?
Kilo 3.
Kilo 3. Kwa maana yake kama ndani ya siku 10 napunguza kilo 3, basi yuko vizuri. Siku ndani ya mwezi kama ataenda kwa ratio hiyo hiyo ya tatu tatu kwa siku 10 atakuwa amepunguza kilo 9. Kilo 9 kwa mtu ni nyingi sana.
Ya, nyingi, nyingi, nyingi.
Nyingi sana. Kilo 9 maana
Ndio maana Zari aliweza kusema hivi, mimi nikitaka nakonda, nikitaka nanenepa.
Nikitaka nanenepa. Ni yeye mwenyewe, ni maamuzi yake. Pesa ipo. Siku hizi mbona mambo ni easy tu ndugu yangu.
Sasa Zari ameweza kuposti hizi picha kwenye akaunti yake ya Instagram na zimeshangaza watu wengi sana jinsi ambavyo maendeleo yake yanazidi kuwa kwa kasi. Amekonda kabisa.
Kamekuwa kadada kabisa, yani form 1 kabisa hapo namuona hapo form 1 Tanzania. Form 1 kabisa mdada. Yaani
Au likizo ya darasa la 7.
si mtoto mbona azidi kuwa moto?
Au likizo ya darasa la 7.
Yaani hapa hata akiingia first year chuo mwaka wa kwanza wanampokea kabisa. Kumbe mtoto mdada ana watoto 5.
Sasa chuo mwaka wa kwanza ndugu yangu, si kuna mama kabisa kule.
Ana mabija. Si ndio kadogo sana, kuna vingine vidogo si ndugu yangu, si unajua.
Chuo mbali na
Kuna vile ambavyo vimeweza form 6 nini vidada nini vinaenda kule nini vidogo, hata form 6 anaingia mdada huyu. Tanzania.
kwani mdada, kwani akija chuo watamshangaa?
Fresh penyewe unasoma tu. Kwa sababu vile vidada ambavyo vitoka form 1 mbali sana, zinakuwa hata wanamkimbia darasa zima.
Sasa wewe mbona umesema eti chuo mwaka kwanza? Labda useme form 1 ndugu yangu.
Atakuwa mkubwa mno. Labda form 4, form 6 hivi nini fresh kwa elimu ya bongo bongo. Fresh tu anaishi, lakini amekuwa mdogo sana.
Lakini au editing.
Sasa ndio hapo sasa ndugu yangu, mimi na tujiulize sasa ni yeye kweli au Zari yuko pembeni tu, kinachocheza hapo ni edit za kutosha na filter. Kwa sababu hapo tu ni vidole tu, yani hapo anakuwa anasogeza anajitengeneza nini, kwa sababu sio kukonda kule ndugu yangu, amekuwa kadogo kamdada fulani kalembo.
Ni vidole. Kinachocheza ni vidole.
Lakini timu Zari hapo ushaanza kusema kwamba mjitengeneza utakuja kwa wakuandame, lakini all in all amekuwa mzuri, kapendeza. Yani kama kweli kapungua kiasi hicho, basi kapendeza.
Amepungua ghafla. Yaani mimi ninachotaka kusema ni kwamba kama kweli yuko hivi, basi
Ile dawa inafanya kazi.
ile dawa ni hatari.
Alafu amekuwa mzuri. Yaani kapendeza. Tukubali kwanza. Yaani kapungua kama ni wa hivyo, si ndio hivyo?
Kama ni wa hivi kweli.
Kama ni wa hivyo Zari. Au kama sio Zari wa Tanzania na wa South ni watu wawili tofauti, wanadai watu wengine kwamba akija Bongo atakuwa ni mkubwa mno.
Sio mkubwa mnene.
Mnene. Alafu akirudi South anakuwa mdogo kulingana na maneno ya kina Kalima Story ambayo wanavyopaga vijembe nini.
Sasa hizi ngoma zikianza kuunganishwa, zikianza kuunganishwa
Zikianza kuunganishwa na picha za unene. Watu za Bongo zile ambao walikuwa mkono wa hatari, wasema chekini alivyo.
na picha zile za Bongo leni.
Unaona sasa hivi amekonda, lakini kule South alikuwa anaonekana mtu mnene, mtu mkubwa.
Kalima Story anasema kwamba Zari wapo wawili. Wa Sauzi?
Na Watanzania wa South.
Kwa huyu ni wa Sauzi.
Ila kama kamekuwa hivyo kweli, sio maedit wanaosemaga watu, basi Zari kapendeza. Yaani Zari ya.
Lakini sema sasa hivi kutokana na utandawazi ni vigumu sana kuposti picha bila kuedit. Unajua japokuwa naye pia kuna picha moja hivi ambayo aliposti amesimama kwenye ile benchi yake juzi hapa tu tuliletewa na Together.
Kwa Yeah.
Aliweza kupost na video akasema kabisa kwamba ile picha sijaiye ya tumbo kilikuwa kidogo.
Hajaedit. Kalikuwa ni kadogo.
Akasema yani hizi ngoma zinasafisha utumbo hatari, yani hizi dawa ambazo natumia.
Kwa maana yake ina
Zile dawa inaonekana ni hatari ndugu yangu.
Lakini inakuwa huyu
Kumbe Zari the Boss Lady sasa aje afanyie sasa mchakato.
wa hiyo nani hizo unakuta ni gharama ndugu yangu, unakuta
Unajua kuna dada wengi kuna nili hawapendi unene. Na nini Juma Kakora anasemaje? Jamani mimi sio kwamba hata nawachukia wala nini wala roho mbaya, lakini pisi haikuwa kwamba pisi kali nene, hamnaga pisi kali nini?
Hakuna piskali mnene.
Hamnaga pisi kali nene.
Piskali alafu bonge.
Hapo bonge.
Hakuna hajawahi kutokea. Hachukii mtu lakini.
Achukii mtu lakini kwamba pisi kali bonge.
Hachukii lakini anawachana ukweli. Kwamba piskali alafu ni bonge. Unakuwa piskali anakuwa na kishepu chake ambacho kinakuwa
Lakini mbona Irene Uwoya wa bonge lakini pisi kali?
Irene Uwoya sio piskali, kawaida tu. Ni wakati.
Pisi kali ndio ya Irene Uwoya. Shilole.
Hivi piskali yani maana yake ni nini? Yaani unajua piskali inakuvuruga wewe mwenyewe tukianza kuifuatilia. Unajikuta piskali hata huenda hata ni, yani ni mtu wa kawaida sana yani. Piskali ni mwanamke mzuri.
Lakini mwanamke mzuri. Kwa mwanamke mzuri mimi nadhani mwanamke mzuri haijalishi umbile.
Haijalishi umbile au piskali muonekano.
Kwa sababu mimi katika kitu ambacho nimeshagundua, ukisema neno piskali,
Piskali
unakuwa hauangalii tu mvuto, ila unaangalia pia na akili.
yukoje kichwani, sio waluwalu alafu
Kwa sababu waga nasikia piskali sijui lazima uwe na gari, piskali lazima uwe na usio mdangaji, piskali unatakiwa na nyumba, piskali unatakiwa na watoto.
uwe na pesa, uwe na vitu vyako, uwe na nyumba wengine, uwe na passport ya kusafiria nje ya nchi.
Kwa hiyo unatakiwa pia uangalie usmart wake kichwani.
Yukoje huyu mdada huyu?
Ni sifa mojawapo ya piskali.
Sasa kama kwa huko na maana kama piskali itakuwa ina include mpaka na watoto, basi kuna pisi wengine wanakuwa wanatoka kwenye pisi mkali kama kina Wema, wakina Jackie, wakina wenyewe kwenye pisi wanatoka kwa sababu
Wanabakia piskali nusu.
wanakuwa kama piskali ile uwe na mtoto kama kina Zari the Boss Lady, wakina Shilole, kina Irene Uwoya, kina Hamisa Mobetto, basi wakina Fahyvanny wao wanatoka wengine ambao hawana watoto.
Nali huyu Aristotle anasema Zari ni pisimama.
Ni pisi kwa sababu ya kadhaa, unajua piskali lazima kidogo awe na wanadai, anasema kwamba kilomita zile zisiwe zimesoma sana.
Nani?
Yani piskali usiwe umri umeenda sana, wewe unaenda kuwa pisi mama.
Aristotle.
Umri kama umeenda sana utakuwa pisi mama, utakuwa kidogo umri wako umebalance. Kwa miaka 40 kwa Zari the Boss Lady inakuwa ni pisi mama. Sio piskali, ni pisi.
Kwa hiyo huyu maana yake hata tunapomchambua tusimchambue kwenye mfumo wa piskali.
Yani uweze ukamweka kwamba ukaweka hata Fahyvanny mke wa Rayvanny, ukamweka na nani na Zari the Boss Lady, ukasema wako kwenye group moja, au Hamisa na Zari the Boss Lady. Hamisa na sifa zake tofauti kabisa na Zari na Hamisa, na Hamisa na sifa zake na Zari ana sifa zake. Ndio maana wengine wanasema kwamba hivi kama wenyewe mnamuona Hamisa, kuna watu wanasema Hamisa kama mnamuona ni mzuri, zile timu Zari simu, na yeye afikie umri wa Zari the Boss Lady miaka 40, kama atakuwa na uzuri ataendelea ku maintain hapo hapo.
Kanaweza kakafika.
Nikwambia ni maamuzi tu, yani jinsi mtu anavyojiweka
Kwa sababu hamna mtu anayejua miaka 10 ya Hamisa itakuwaje.
ya itakuwaje mbele. Anaweza akawa bora zaidi kuliko hapa alivyo sasa hivi. Akaja kwa akawa na pesa nyingi kuliko maelezo. Umeona? Ndio akazidi kuwa wa moto. Kwa hiyo lazima tusimuongelee mtu kwa sababu hatujui kesho yake.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kamaisha akampiga akazeeka kweli, ukaona da jamaa alikuwa mzuri kipindi anakuwa, alikuwa mrembo sana. Ni wale ambao madada zetu ambao tumesoma nao kule chini, alikuwa mzuri, anakuja kukutana naye na watoto wanne, anasema da alikuwa mdada, alikuwa mzuri sana, lakini chika sasa ishaishiwa kwa sababu alishindwa kujitunza.
Kweli.
Ndio maana aliishiwa mapema sana. Kwa Zari anashtua watu sana kuonekana amekonda, alafu akaonekana kadogo.
Ghafla. Ghafla.
Dawa zinafanya kazi. Kapungua, kawa mzuri bana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.